Bro, ati unaniambia watu wa Central ama watu ya mlima mambo ya siasa wanakuwaga mafala mbaya?
Mbaya sana.
Aje tena mzee?
Waja nikwambie, Watu ya mlima kama si numbers yao kwa kisiasa wangekuwa chini.
Wako na marais wengi, aje?
If any other community ingekuwa na zile numbers watu wa Central wako nazo, wangekuwa mbele sana.
Ufala yao kwani inakujia wapi?
Ni juu kila time wakipiga kura wanapiga juu ya emotion.
Emotion tena?
Their political decisions are based on emotion. Inakuaga, woi, huyu ni mtu yetu, wanamtesa, sijui wanataka kumupeleka wapi, huyu ni mtoto ya masikini, Huyu Uhuru ati anamfanyia nini?
Amenyimwa ndege.
Si hivyo ndio Ruto kwani walimpenda juu ya nini?
Hivyo hivyo.
Anateswa na nani? Anateswa sana na Uhuru. Wakapiga kura. Sasa saa hii wameingia kwa ujinga ingine, wanasahau Gachagua ndio alitengeneza hii noma wako ndani yake. Sasa wanaona Gachagua ameteswa, ametolewa. Sasa wamejisahau ati sisi hatuko kwa serikali ya Ruto sababu ya upuzi. Hadi sasa wako na Gachagua, na Gachagua ndio alitengeneza hii mambo wako. Kama kuna shida ya kisiasa ama ya maendeleo, Gachagua ndio alitengeneza.
Alikuwa hapo. Kwani ndio maana alikuwa anang'ang'ana juu asitoke?
Sasa juu anajua ni wajinga, amerudi akawaambia tulidanganywa pamoja.
Pamoja.
Ati tulidanganywa pamoja.
Ngori ni yetu.
Sasa wote ukiwauliza, huyo Ruto vile ametufanyia. It's so sad.
Ni upuzi.
2012 walivote na emotion. 2017 emotion. 2022 emotion. Na sasa 2027 wanaelekea hivyo.
Ishaingiza kudungwa.
Ukipatana nayo, Ruto ni mtu mbaya sana.
Sindano ya emotion.
Hiyo ujinga itafanya watu wa Central tubakingi nyuma kisiasa because all our decisions are based on emotions and not on issues.
Emotion.
Ni ufala.
Wallahi bila. Bro, ati unaniambia the truthful man is actually lying about being truthful.
Hiyo ni ukweli kabisa.
Come on. Aje tena?
Unajua Gachagua is the self-proclaimed truthful man.
Wait, self-proclaimed?
Yes.
No, but being truthful, unafaa uambiwe ama
No, huwezi sema we ni truthful, ni watu watasema this is a truthful man.
Yes.
Let's start from here. But sasa unajua ukisema wewe ni truthful, that is your brand. You must also allow people to ask you questions about your brand of truth. Unanielewa?
Welcoming questions.
Yes, and that's why we want to ask Mr. Gachagua a few truthful questions ambazo if he can address, then his brand of truth, people can identify with it very well.
Hafai kukasirika akiulizwa mambo ya brand yake.
No. Anafaa kufurahia. Because there's an interest on his brand. Swali namba moja about truthfulness. Why is it that the things alikuwa anaongea miaka 2 imepita na alisema ni za ukweli?
Yes, hiyo wakati.
Yes, before impeachment they were truths. After impeachment hizi vitu zote amesema ni uongo.
Zikageuka.
Yes. Unaona? Na juu amesema juzi hizo uongo hazikuwa zake, ni kuandikiwa, alikuwa anaandikiwa na rais.
Ukiona anafanya fanya mguu namna hii.
Ati ni rais amemwandikia, amemchorea. Sasa tuko na swali. If the truths he was talking 2 years ago alikuwa anaandikiwa na rais for 2 years. Amesema hizo vitu zote alisema si zake, it was not his ideas. So the truthful question is, hizi ideas ako nazo mpya ana claim ni za ukweli, ni nani anamwandikia?
Za sahi. Juu lazima kuna mtu anamchorea his latest version of truth.
Yes, kuna advance imetokea. Na the reason tunauliza ni swali moja tu ya ukweli. After 2 years ametokea kusema hii ukweli alikuwa anasema ambayo sasa ni uongo, alikuwa anaandikiwa.
Si yake. Yes.
Hatutaki tena after 2 years atokee aseme pale Wamunyoro residence kuna mtu alikuwa anakuja anamwandikia tu notes, yeye ni kuongea anaongea.
Asemeaje? Anamupatia.
So we would like to confirm whether it is, Yes, hizi ideas anasema kama ni zake ama iko mtu mwingine anamwandikia kakitu.
Ali, tukiwa mapema. Hey.
Unanielewa?
Nakupata mzee.
Haya, the third truth we would like to get from Mr. Gachagua humbly. Amesema ile shida wako nayo na wale watu wanamfuata ni zile ahadi Ambazo walipeana wakipiga campaign ambazo
hazijatimizwa.
Tunauliza kwa ukweli.
Tulipaga hii.
Tunauliza kwa ukweli, Mr. Gachagua, for the 2 years umekuwa kwa serikali, ni ahadi ngapi ambazo zilitimizwa?
Oh, when he was there.
Yes, because ahadi zimeacha kutimizwa saa ile ametoka kazi. When he's jobless is when he's telling us the company of shares is no longer fulfilling its promises. Ni swali tu kidogo. Alafu tuulize, kwa nini wewe ulikuwa kwa serikali ambayo unasema haikuwa inatimiza ahadi za Wakenya? Truthfully, why did you fight so hard not to leave the same government?
What do you mean fighting so hard?
Sasa si jamaa alikuwa na mawakili wa masifa, wakili ambao wameshinda kesi mingi.
Seasoned.
Akaenda mpaka kotini. Kama hawa watu ulikuwa unajua hawezi timiza ahadi za Wakenya, mbona ufight sana Ufanye kazi nao?
Mbona una fight sana usiondoke?
Unanielewa? Na maswali zetu tu ni kidogo. Haya, ameanza kusema ati watu wakitembea mahali fulani wanapewa pesa. Na sasa hiyo pesa msifanye kitu nayo. Ni ati usinunue ng'ombe, Sijui usifanye nini, ukule hiyo siku, alafu ati ushonde Itakuwa sawa.
Kula hiyo siku. utakuwa sawa.
Yeye ile wakati alikuwa anatokea kwa marambe, sema niko na 1 million na niko na 2 million ya rais, Mbona hakuwa anaweka anaambia mapasta na nani hiyo wakule hiyo siku, sababu hiyo pesa si mzuri.
ya kuweka bash. Sasa ndio imeacha kuwa fiti.
Yes, and finally, Mr. Gachagua, the truthful man, let me ask you. Ukiwa deputy president, hakuna mtu alikuwa anajua about Wamunyoro residence?
Recently ndio, by the way, hata mimi nimeimezea juzi juzi.
Yes, he was not hosting people there. When he had the job, when he had the power.
The gates were closed.
The gates were closed. Na hiyo time ingewaka sana because sababu mkienda mnamwambia wewe kama deputy president tupange hapa na pale. Sasa za ile ako jobless. Why has he made it sasa that he can host everyone?
Wale tulidanganywa pamoja.
Kujeni tuongee. The consultations continue. Please. Sisi tunauliza tu maswali.
Na mbona watu sana wanaenda pale sana? Kwanza especially ma wabunge nini, kuna watu wanaendaenda pale sana. What's happening?
Hiyo picha ya Gachagua unajua inakula sana.
Oh, mbisha sasa na inakula.
Inakula kwa mafala wenye wameingizwa.
Ah, wenye wali
Yeah. So ukisimama na yeye unajua mahali Unaweza enda pale mnakula sympathy.
mnakula sympathy pamoja.
Nyinyi ni wale ambao mnateswa saa hii. Sisi hatuna ubaya. We are just asking a few truthful questions and moving forward we'll engage in consultations as to what is really a truthful man.
Umesema you cannot self proclaim.
No. Hapana. Ni watu waseme.